Nikupongeze kwa sababu umechaguliwa kuiona siku ya leo tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga na kukaribisha katika Clouds Habari.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa ambaye una mambo mengi ya kufanya, na kwa kuwa wewe ni muhimu kwetu, taarifa unazozitaka si nyingi, bali ni zenye undani wa taarifa. Haustahili kupewa urefu wa taarifa, bali taarifa za kina. Katika dunia ya sasa, Habari Clouds ni chombo sahihi kwako kinachoshindana na muda halisi kuhakikisha unapata taarifa.
Hizi ni Habari Tanzania. Mama Rose Ndaki, mkazi wa Igoma Mwanza, amebomolewa nyumba yake na ndugu wa mmiliki ambaye amewauzia miaka 4 iliyopita. Sara Onesimo amefuatilia suala hiyo na hii hapa ni taarifa inayosomwa na Sofia Kesi.
Vitabu vitakatifu vinafundisha kwamba kudhulumu ni moja ya dhambi kubwa kati ya dhambi kubwa 70, na kwa yeyote anayemdhulumu mwenzie iwe mali au amali, basi atapata balaa maishani mwake. Licha ya husia huo, baadhi ya wanafamilia ya Deogratias Marando ya Igoma mkoani Mwanza wameyatupa mbali maandiko hayo na kufanya dhulma kwa Mama Rose Ndaki baada ya kuvunja nyumba ambayo walimuuzia hapo awali.
Mwanangu huyu ni kilema, nadhani mpaka sasa hivi amesimama na gongo. Alikuwa simama na gongo hivi, alikuwa na ufadhili. Ana ufadhili jamani, milioni 2 zimeendea kwenye kochi. Unanishika nini dada? Unanishika nini?
Wakaja hapa mapolisi wanne na wajamaa kama mabaunsa saba na muhusika yule mke wa yule aliyotuuzia kiwanja hiki akawepo na mwanaye. Ndio wananchi. Yaani kwa kweli ni shida.
Kisa na mkasa kilianza mwaka 2011 baada ya baba mwenye nyumba kuiuza nyumba yake, lakini watoto wakaja juu kwa madai kuwa hawatambui suala hilo. Je, majirani wa Mama Ndaki wana mtazamo gani?
Tunaiomba serikali, tunaomba waziri mwenye dhamana, tunaomba kila ofisi, mkurugenzi na mahakama, angalau ndani ya siku moja ya leo na kesho tupate majibu sahihi kwamba kwa nini huyu mama amebomolewa nyumba yake.
Huyu mama ajitahidi sana kuwabembeleza kwamba basi naombeni mnipe muda hata niingie mwenyewe nifanye nini, nitoe vitu vyangu na nini, kama ni matofali tuwatoe kwa taratibu, lakini wale walikataa, wakasema hatujaja kutoa matofali, tumekuja kubomoa.
Mwenyekiti wa mtaa wa Dofe kata Igoma anaelezea kilichotokea mpaka ubomoaji huo ukatokea.
Ninajua maana ulinieleza wewe mwenyewe kwamba babako aliuza hilo eneo na baada ya kuwa ameuza hakumshirikisha mama yako. Mwisho wa siku babako akapotea na zile pesa hamkuziona. Alivyokuja kurudi ndipo mkaona mfungue kesi. Kwa nini msimlipe huyu mtu hela zake na fidia zake awapishe kwenye lile eneo kama mnalihitaji? Na ofisi yangu haikuwa na taarifa yoyote, ofisi ya kata haikuwa na taarifa yoyote. Kwa kweli, ndugu waandishi, kitendo hichi kimetusikitisha sana.
Wakati hali ikiwa hivyo huko Mwanza, Mahakama Kuu ya Tanzania kitengo cha ardhi imesitisha zoezi la bomoa bomoa kwa wakazi 681 waliojenga makazi yao katika hifadhi ya bonde la mto Msimbazi jijini Dar es Salaam, ambao walipeleka maombi mahakamani na kutaka kusitishwa kwa bomoa bomoa hiyo. Rachel Chizoza amehudhuria mahakamani hapo na kutuandalia taarifa inayosomwa na Tamim Adamu.
Ni kicheko kwa wakazi wa Kinondoni waliojenga pembezoni mwa bonde la mto Msimbazi jijini Dar es Salaam. Furaha hiyo inatokana na kusitishwa kwa zoezi la bomoa bomoa kwenye makazi yao ambayo yapo katika maeneo hatarishi baada ya Jaji Paterine Kente wa Mahakama Kuu kitengo cha ardhi kutoa maamuzi hayo kufuatia maombi yao waliowasilisha mahakamani kutaka ubomoaji wa makazi yao usitishwe. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Kente amesema itawahusu wananchi waliopeleka kesi hiyo peke yao na kuwa katika maeneo mengine ya bonde la mto Msimbazi zoezi la ubomoaji linaendelea kama ilivyopangwa na serikali, huku akikiri kuwepo kwa umuhimu wa uendeshaji wa zoezi hilo linaloendeshwa na serikali. Baada ya maamuzi hayo, mbunge wa Kinondoni Maulidi Mtulia na wakili wa wananchi hao Abubakari Salim wakazungumza na vyombo vya habari.
Tumeanza hatua ya kwanza, tumeshinda dhidi ya mawakili wa serikali ambao walikuwa wanaweka pingamizi tusipate zuio, na tunaamini kwa sababu tuna haki, tunaamini kwamba na huko mbele tutawashinda wananchi watashinda na watapata haki yao, kwa sababu mahakama ni chombo cha haki.
Kwa hiyo tumepata amri ya zuio la muda wakati tukisubiri maombi yetu ya msingi kusikilizwa, na mahakama imekuwa very specific kwamba wale ambao tayari wamejiorodhesha kwamba wana nia ya kufungua kesi dhidi ya serikali ndio hao ambao amri hii inawahusu.
Naye mwanasheria wa NEMC Heche Saguta akazungumzia hukumu hiyo.
Mahakama imesimamisha ubomoaji wa nyumba 674. Sisi tunabomoa nyumba zaidi ya 10,000 ambazo zote ziko kwenye bonde la Mto Msimbazi, na hilo ina maana yake kwamba sisi hatutabomoa hizo nyumba ambazo mahakama imezuia mpaka kesi ya msingi itakapokuwa imesikilizwa.
Bado rai inaendelea kutolewa kwa wananchi wanaoishi kwenye hifadhi na mito na bahari pamoja na wale waliojenga makazi yao kwenye viwanja vya wazi kuondoka kwa hiari yao.
Tukiwa bado tuko hapa hapa jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Said Meck Sadik yeye ameeleza kuwa wananchi waliopewa viwanja katika maeneo ya Mabwepande ni wale walioathirika na mafuriko pekee na sio wakazi waishio mabondeni. Taarifa iliyoandaliwa na Ntibashima Edwardi inasomwa na Mahija Zayumba.
Hofu imetanda, mawazo tele vichwani mwao. Hawana amani tena, kwani makazi yao yako katika maeneo ambayo ni hatarishi. Pamoja na kuwa katika hali hiyo, wakazi hao wanahoji, je, makazi yao yatakapobomolewa ni ipi hatima yao? Mbona wengine wako Mabwepande? Swali hilo linamuibua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik, ambaye anajibu kuwa waliopewa viwanja na serikali ya awamu ya 4 ni wale walioathirika na mafuriko ya mwaka 2011. Viwanja hivyo vilitolewa kwa waathirika wapatao 580 kwa Ilala, 349 Kinondoni pamoja na wengine 81 kutoka Temeke.
Wapo baadhi ya wenye viti ambao waathirika hao wanatoka, wenye viti wa mitaa, watendaji na viongozi wengine wanasema kwamba wana viwanja vyao Mabwepande. Si kweli. Waliopewa viwanja ni hao kaya hizo peke yake ambazo nimezitaja, na si zote ambazo zitaathirika katika bonde la Msimbazi, na ndio maana unaona hata Watemeke wako hapa ambao hawako Msimbazi.
Tayari bomoa bomoa hiyo inaelezwa kuwalazimu baadhi yao kuanza kuvamia viwanja, hali inayomlazimu mkuu huyo wa mkoa kutoa rai.
Hawa waliokwenda jana Goba na Tegeta kuvamia mashamba ya watu, kuvamia maeneo ya watu bila kufuata utaratibu, hayo sio aliyoyasema Rais. Lazima tufate sheria, kuna taratibu zake za kutwaa.
Asante sana Mahija Zayumba. Mamlaka ya usafiri wa majini na nchi kavu Sumatra imepokea mapendekezo ya kiwango cha nauli za mabasi ya mwendokasi ambayo imepingwa na wadau wa usafiri kwa madai kuwa inaongeza gharama. James Eliatu amehudhuria mkutano wa wadau wa usafiri na kutuandalia taarifa inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Ni dhahiri kuwa mategemeo ya wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam juu ya mradi wa mabasi ya mwendokasi ni unafuu wa nauli na kupunguza kero ya kukaa kwenye foleni kwa muda mrefu. Lakini kwa kiwango cha nauli kilichopendekezwa na mwekezaji wa mradi huo kimeonekana kuanza kufifisha matumaini ya abiria na wadau wa usafiri, wakidai kuwa nauli ni kubwa. Kiwango cha nauli kilichowasilishwa ni shilingi 700, 1200 na 1400.
Nauli ya njia kuu ambayo ni trunk route ambayo ni Kimara kwenda Kivukoni ni shilingi 1200. Nauli kwa njia ya mlisho ile ya kwanza na ya pili unalipa 1400.
Nauli hizo zimeonekana kutoungwa mkono na Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Majini na Nchi Kavu Sumatra CCC na chama cha kutetea abiria CHAKUA.
Kwa heshima ya wawekezaji waliofanya hii kazi, tunashauri watoze nauli zilizopo za sasa za daladala. Mtoa mada wa kwanza amekuja hapa akatoa mada yake, tumemsikia wote. Nilitegemea atueleze maana ya hata routing system.
Hakuna sababu ya kupandisha nauli, kwani mwekezaji kabla ya kuwekeza bila shaka alifanya utafiti na kujua nauli zinazotumika sasa. Maana yake amezikubali hizo nauli, na kama aliona hazilipi angeachana kabisa na mradi huo.
Ni vyema Wahusika mkajadili kwa kina kiwango hiki cha nauli kabla ya kukiidhinisha ili kiendane na maisha halisi ya Watanzania.
Safari bado ni ndefu, lakini habari njema ni kwamba tutafika tu. Kampuni ya simu ya mkononi ya Halotel imepanga kufikisha mtandao wa simu kwa asilimia 95 ya Watanzania hadi kufikia mwisho wa mwaka 2016. Taarifa kutoka studio inasomwa na Musa Memba.
Uzoefu unaonyesha kwamba teknolojia ya simu za mkononi bado haijawawezesha Watanzania wengi kuzitumia katika masuala ya kimaendeleo, na badala yake wamekuwa wakizitumia kwa kujistarehesha na kujionyesha mbele ya jamii. Lakini kwa wakazi wa vijijini, kwao simu ni kila kitu. Wamezitumia kwa kuwasiliana, kufanya miamala ya pesa na hata kudunduliza fedha ili kuepuka kutembea umbali mrefu kwenda kutafuta huduma za kibenki. Katika kukabiliana na changamoto ya mawasiliano kwenye maeneo ya vijijini, kampuni ya simu ya Halotel iliyowekeza zaidi ya dola bilioni 1 imetengeneza miundombinu ya simu kwenye miji na vijiji 1500 ndani ya mikoa 26.
2060, Halotel continue to deploy backup ring, the new transmission line to base station to BTS site, which ensures that the signal is strong and smooth every time and everywhere. Whenever there is interaction or problem in the network, that recovers network automatically.
Hii kampuni inaleta maendeleo hasa vijijini, ambapo ukiangalia wawekezaji wengi wanaokuja huwa hawaangalii hayo maeneo, lakini hii kampuni inakuja vingine, inakuja kuangalia hasa wananchi wa vijijini ambao wamekuwa wakihangaika kwa muda mrefu bila kuwa na mawasiliano.
Kauli mbiu ya Halotel ni pamoja katika ubora. Je, msemo huo una umuhimu gani kwa wakazi wanaoishi ndani ya serikali za mitaa 150, hospitali 150, vituo vya polisi 150, ofisi za posta 65 na shule zaidi ya 450 ambazo zimefikiwa na mkonga wa mawasiliano wa kampuni hiyo?
Halotel improve infrastructure in order to bring Tanzania the experience of high and new level of mobile service, with a total value investment of $1 million US for the market Tanzania.
Hadi kufikia mwisho mwa mwaka 2016, kampuni hiyo mpya ya simu za mkononi imepanga kufikisha mtandao wa simu kwa asilimia 95 ya Watanzania.
Mwisho wa habari Tanzania, na hii ni Clouds Habari, jicho la mwewe ndio linalofuata.
Wahusika leo Mwewe yuko maeneo ya Kigogo, njia panda ya kuelekea Mburahati, pembezoni kabisa na kituo kidogo cha polisi cha Kigogo. Kilichomfanya Mwewe afike eneo hili la Kigogo ni hiki unachokiona hapa. Mnaziona hapa ni nyaya za umeme zilizopitishwa juu ya paa za nyumba hizi kinyume kabisa na taratibu za wahusika ambao wanasambaza huduma hiyo kwa zaidi ya miaka 50 sasa. Mwewe ameona hatari hii akiwa angani na kuamua kuwaonesha wahusika. Na baadaye anawauliza, hivi mkandarasi aliyeunganisha nyaya hizi ni kishoka au mtendaji husika? Na kama ni mtendaji kutoka ofisi za wahusika, mbona ameenda kupitisha waya juu ya nyumba hizi na kuhatarisha usalama wa wakazi wa eneo hili? Kama mlikuwa hamjaona aina hii ya ufisadi au uonevu kwa wakazi wa Kigogo njia panda ya Mburahati, karibu na kituo kidogo cha polisi cha Kigogo, nendeni hapo ili mkajionee wenyewe. Mwewe ameliona hilo na amewaonesha, na kwa kuwa miundombinu ya kwenu, mkitaka mtaenda, msipotaka shauri yenu.
Hilo ni jicho la mwewe. Habari kimataifa, tutakuwa sote mimi na wewe punde.
Habari inapatikana kila mahali. Hata hivyo, muda wa kusubiri saa kamili ili kupata habari haupo tena. Habari inapatikana kila dakika na kila wakati, kwa kutambua uharaka wa kupata habari kwa undani na si kwa urefu, namna unavyotaka kupata habari kwa kina na sio kwa wingi. Ndiyo maana Clouds inatambua hilo na kukupa habari Clouds.